Oh yes, na hii ni siku nyingine ambayo iko very happy kabisa, naweza nikasema inshallah kwa Mwenyezi Mungu kuweza kutuamsha salama Jumatano ambayo ni Jumatano nzuri kwa Watanzania wote na wanadamu wote. Okay, lakini kwenye pitapita zangu za mjini Instagram nikakutana na vichambo huku na huku kidogo, kukaa kuna taharuki, wafansi wangu bado wakatamani kujua what do you happen kuhusiana na Wema Sepetu na Whozu. Tumeona Wema Sepetu ameweka kijembe Instagram, maisha haya same time tunaishi na watu tusiowafurahia moyoni na wanaofurahiwa wanafurahia maisha yao na watu wengine. Hicho ni kijembe alichoweka Wema Sepetu ambaye ni chimama wa Whozu, yeah? Usije ukagombana ndizi na mgomba si wako. Hivi ni vijembe alivyoviweka. Lakini kwa watu ambao wanajua kuungaunga namna gani vipi, wakaona hiki kitu mbona kama haiko vipi. Watu hawakutaka kuishia hapo. Lakini nadhani Whozu hicho kitu kilimgusa. Whozu baada ya jambo hilo kumgusa, alimpigia chimama wake Wema, wakaongea vizuri, akamwambia nasikia umeniacha baby, lakini mimi taarifa hizo sina. Wema alimjibu Whozu, mimi mbona sijaachana na wewe, bali hivyo vijembe vilikuwa vinahusiana na mambo ya Zanzibar, Zanzibar huko, si unaelewa? Zanzibar, Zanzibar huko. Whozu akamwambia hata kama Zanzibar, Zanzibar, wabongo hawaelewi, wanazusha kuwa mimi nimeachana na wewe, na mimi maneno maneno trending now sipendi. Unaona? So pale Wema Sepetu akamsikiliza chibaba wake, wakaongea wakamaliza. Na hii ndo voice ambayo aliyoiongea Chibaba baada ya kumpigia Wema Sepetu. Haya ndo maneno aliyoongea Wema Sepetu na Chibaba wake.
Watu wanasema umeachana na mimi.
Sasa wewe nimeachana na wewe, kwani mimi nimekwambia nimeachana na wewe? Tunaongea masaa yote.
Umeandika vichambo vile vimenidirectiwa.
Aka,
Aku. Wewe kumbe umeacha afu usemi.
Ai,
Hayo.
Una haya wewe.
Muangalie kwanza ulivyokaa na ulivyowekwa pale, kumbe una wanaume wengine.
Wanaume wengine wapi bwana?
Mambo ya sijui mgomba, umepanda mgomba, umeshuka mgomba.
Hapana, hizo maneno ya Zanzibari huku tunaenda tunakaa tunawahoji watu wanaongea maneno maneno yao.
Sasa pale ule usingewalizia Zanzibari, huku unaonekana umeachana na mimi, Dar es Salaam huku unaonekana umeachana na mimi. Wewe hujui wewe mwanamke.